Imani yangu kwamba nyote hamjambo na karibuni katika kipindi hiki cha Mwelekeo Wetu, kipindi kinachoangalia masuala mbalimbali ya kijamii, yawe katika Zanzibar, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Huu ni Mwelekeo Wetu. Mada yetu ambayo tutaijadili leo ni uchaguzi wa Kenya na funzo kwa Afrika. Kufuatia uchaguzi wa Kenya ambapo matokeo yake yametolewa na mahakama hivi karibuni, Afrika inajifunza nini? Ulikuwa mchuano mkali kati ya Raila Odinga, kiongozi ambaye amegombea kwa karibu mara tano katika uchaguzi wa Kenya, na Ruto, na matokeo ni kukaribiana zaidi, wakati Ruto, chama cha United Democratic Alliance UDA, amepata asilimia 50.49 na Raila Odinga amefuatia kwa karibu zaidi kwa kupata asilimia 48.85. Lakini matokeo hayo yamekuwa ya kukaribiana kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo Raila Odinga amekuwa akikaribia kiti cha urais wa Kenya. Katika studio na Dr. Hasnu Makame, mchambuzi masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia ni mbunge katika Bunge la Afrika Mashariki, na Suleiman Seif, yeye ni mhadhiri, mwandishi wa habari na mchambuzi katika masuala mbalimbali ya kijamii. Karibuni katika kipindi chetu hiki cha Mwelekeo Wetu.
Asante sana. Asante.
Lakini kabla ya kuanza uchambuzi, tumsikilize rais ambaye anatarajia kuondoka madarakani hivi karibuni nchini Kenya, Uhuru Kenyatta. Wenyewe wanamuita rais wa kidijitali, akitoa shukrani baada ya matokeo ya uchaguzi wa Kenya. Karibuni.
Fellow Kenyans, on the 9th of August of 2022, Kenyans participated in an election that ushered in new leaders at all levels of our governance realm. Following a dispute in the presidential election, a petition was filed in our Supreme Court for determination of validity of the results, and the Supreme Court has today pronounced itself on this matter. When I was sworn in as your president, I made a pledge to the country, a pledge to uphold the rule of law and the decisions made by the judiciary on all matters appertaining to our governance. Today, the Supreme Court made a ruling on the presidential dispute, upholding the results announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission on the 15th of August, 2022. And in keeping to the pledge that I made to uphold the rule of law when I took the oath of office, I commit to executing the orders of this court to the letter. The process of handing over is in progress through the Assumption of Office Committee, which actually has already begun its work as of August 10th, 2022. And indeed, it is my intention to oversee a smooth transition to the next administration and all the necessary orders to facilitate this process have already been issued. And because democracy is a work in progress, I urge the country To respect the institutions that midwife our new leaders. And in doing so, I also urge citizens to constantly put them under scrutiny, for this is the civic duty of every single Kenyan. In particular, this civic duty requires every citizen to constantly put the truth presented by our constitutional institutions to test. And they must test them for coherence, but also for correspondence. They must constantly scrutinize the coherence of the truth given by these institutions and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another. Has there been a consistent pattern that is acceptable to our democratic ethos? We must ask ourselves, is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can our institutions rule one way in one election and another way in another election without scrutiny? I do invite you Kenyans to keep vigil and indeed to hold all institutions to account. The second thing we must place under scrutiny is whether the truth given by institutions has correspondence. That is, do the truths given by our institutions correspond with what is observable by the citizen? True beliefs and true judgments must correspond to the actual state of affairs. But do our constitutional institutions meet this threshold? While we must appreciate these institutions, we must also hold them to account at every juncture. And their truth has to be consistent and coherent. This is the only way we will build our democracy. I want to take this opportunity to thank every single Kenyan for holding a peaceful election. And for this, I want to thank God, and I want to thank our political parties, but I also want to thank every single individual Kenyan for bringing us thus far. I want to wish well all who have won as they guide our country into the future. And I thank you all for the opportunity to serve. And I say, may God bless you all, and may God bless this great Republic of Kenya. Asante.
Asante sana Uhuru Kenyatta. Mungu ijalie Afrika pia Tanzania kwa ujumla wake. Tumemsikia na tumemwona rais wa kidijitali Uhuru Kenyatta kama anavyojiita, kufuatia matokeo ya uchaguzi na uchaguzi nchini Kenya. Dr. Snow, nini tunaweza kujifunza katika uchaguzi wa Kenya?
Kimsingi ni kwamba utawala wa sheria umeheshimika, katiba ya Kenya imeheshimika, na tumeona kabisa kwamba baada ya kufuatia uchaguzi wa Agosti 9 matokeo yametoka na pakatokea pingamizi kwamba yale matokeo kuna ulalamishi fulani ulitokea, kwa hiyo ikakatwa rufaa katika mahakama ya upeo. Mahakama ya upeo imesikiliza mashauri yote yaliyowasilishwa na jana ikatoa hukumu yake. Sasa kila moja kufuatia maamuzi ya mahakama ya upeo kwamba sasa hivi maamuzi yatakayotoka ndo hayo ya mwisho na hakuna tena sehemu nyingine ya kwenda kukata rufaa. Kwa hiyo kila mmoja ameyakubali matokeo hayo, na tunaona sasa rais mpya wa Kenya ameshatangazwa kwamba ndo amethibitishwa kwamba ni yule aliyotangazwa na tume ya uchaguzi ya Kenya, na tarehe yake ya kuapa imeshatangazwa. Kwa hiyo ninachokisema kiujumla tu ni kwamba Jamhuri ya Kenya imepea katika utaratibu wa kufuata utawala wa kisheria.
Bin Seif.
Naam, asante mwenyekiti. Na mimi niseme kwamba uchaguzi wa Kenya umetupa funzo kubwa sana katika muktadha mzima wa utawala bora. Uchaguzi wa Kenya umeshapita, lakini kupita kwa uchaguzi au kumalizika kwa uchaguzi ndio mwanzo wa safari nyingine inayofuata mbele. Sasa wenzetu hawa kwa kweli wamefanya mchakato wao mzima katika utaratibu mzima wa kuteua kwanza viongozi wao wale ambao wanataka kugombania ile nafasi ya urais, wakachagua manaibu waenza wao, wakachagua manaibu wao kabisa, na baadaye wakafanya kampeni. Tumeshuhudia kwamba kampeni zile zimekwenda kwa ustaarabu mkubwa ukilinganisha na zile kampeni au ule uchaguzi uliopita katika mwaka 2013 na ule 2017. Sasa huu uchaguzi ambao umefanyika mwaka 2022 kwa kweli ni uchaguzi ambao umekwenda kwa amani na utulivu mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo sisi kama wachambuzi tumejaribu kufuatilia yale mambo kutoka mwanzo hadi mwisho. Sasa hili ni funzo gani? Ni funzo kwamba hata katika nchi za Afrika ikiwemo na nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar in particular, ni kwamba hili ni funzo ambalo uchaguzi, suala hili la uchaguzi si suala la ugomvi. Si suala la ugomvi kwamba watu wagombane, watu wapigane, watu wahasimiane. Wametufunza wenzetu wa Kenya wale. Unajua Kenya ukilinganisha sana na sisi hapa Kenya, wenzetu kule wanaangalia sana masuala ya ukabila. Huko nyuma wanakotoka tokea asili yao, lakini sasa hivi katika uchaguzi huu makabila yale walikuwa hawaweki maanani sana, na ndio maana ukakuta kwamba hata zile strong hold za Ruto na zile nyingine za Raila, basi zilikuwa wapiga kura wanapeana nani kura, wanapiga kura kwa mujibu wa ule utaratibu ambao. Kwa hivyo funzo ambalo limetufunza kutoka katika suala la kampeni, kutoka katika suala la upigaji wenyewe wa kura, basi imetuonesha kwamba wamefanya kwa ustaarabu mkubwa. Hata kwamba hapo zamani ilikuwa ni tatizo, na tulishuhudia kwamba mwenyekiti, chaguzi huu uchaguzi wa mwaka 2017 watu walipelekana mpaka ICC, mahakama ile ya kimataifa, kutokana na nini? Kutokana na tatizo hili. Lakini sasa katika suala hili la uchaguzi hata rais ambaye tayari ameteuliwa ni kwamba anasema ni kwamba hakuna haja ya uhasama. Hakuna haja ya uhasama, wakae wajenge nchi, kwa sababu wanaangalia vizazi vijavyo, wanaangalia suala la uchumi, wanaangalia suala la miundombinu, wanaangalia masuala mbalimbali ambayo yataipeleka Kenya katika utaratibu au katika maendeleo ambayo yanahitajika. Sasa na sisi kwetu hapa Tanzania na Afrika kwa jumla, ni kwamba kuna nchi mbalimbali za Afrika ambayo migogoro inapotokezea masuala ya uchaguzi, watu wanagombana, watu wanahasimiana, mpaka watu wengine wanauana, wengine wanakuwa wana matatizo makubwa. Kwa hiyo sisi kilichotufunza nini? Kilichotufunza ni kwamba sasa yaliyopita si ndwele, kama ambavyo wamezungumza wa marais wale au rais, yaliyopita si ndwele, sasa tugange ijayo. Na mwenyekiti, mimi nirudi nyuma kidogo katika uchambuzi wetu kwamba hata katika masuala yale ya kampeni kulikuwa na vijembe vingi ambavyo vimetawala. Walikuwa unajua, unapokwenda katika kampeni hujajua kwamba utashinda au utashindwa, basi walianza kulumbana, na tulishuhudia kwamba hata rais ambaye anaondoka sasa hivi anampisha mwenzake, kulikuwa na vijembe vingi, walikuwa wamehasimiana kidogo, lakini all in all au at the end Ni kwamba hata hotuba zao ukizifuatilia kiasi kwamba hata hotuba ambayo tumeisikiliza sasa hivi na ile hotuba ambayo ameitoa nani President elect, rais huyu William Samoei Ruto, ni kwamba inajenga ule mustakabali mzima wa umoja, amani na utulivu.
Asante sana.
Labda tuniseme tu kwamba unajua katika uchaguzi wowote ambao ni uchaguzi wa kistaarabu una tabia moja. Tabia yenyewe ni kwamba tunaweza tukawa tuko katika kambi mbalimbali wakati tunawania kile kiti, lakini kile kiti kikisha kupatikana mwenye kiti, kwa sababu kiti kenyewe ni kimoja cha urais, hasa wale wengine wote inabidi waungane wamuunge mkono yule ambaye ameshinda ili nchi iendelee na utawala uweze kufanyika. Na kama utakuwa umefanya ufuatilia vizuri masuala yalivyokuwa yanaendelea Kenya, ni kama kila kitu kilikuwa kimesimama, kwa sababu ukiona kwamba mheshimiwa mgombea mwingine amepinga matokeo, swala zima limeenda kwenye mahakama ya upeo. Sasa watu wote wanakuwa wanataka kujua mahakama itasema nini na itaamua nini. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba walikuwa wote kama vile wako katika homa fulani hivi kwamba lile jambo limalizike, wajue sasa mustakabali wa nchi yao unaendaje na utawala uendelee. Na kimsingi sasa hivi mimi ninachodhani na ndio inavyokuwa ni kwamba sasa hivi Mheshimiwa Ruto atakula kiapo na ataunda serikali, na Mheshimiwa Odinga yeye ndo atakaye, kambi yake ndo itakuwa kambi rasmi ya upinzani, na utakuwa upinzani mzito kwa sababu wana asilimia takriban 48 na ushe hivi. Kwa hiyo kutakuwa na namna fulani ya majadiliano na nini, lakini sio kwa lengo la kukwamisha miradi au mipango ya serikali, lakini ni katika kuweka zile wanasema Waingereza checks and balances, yani kwa maana ya kuhakikisha kwamba kunatokea mawazo mbadala, lakini sio kwa lengo la kudororesha maendeleo, lakini kupata maendeleo ambayo ni ya pamoja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili ni jambo la afya. Tumeona kabisa kwamba wenzetu wamepea katika utaratibu huo. Mwenzangu hapa amezungumza akisema kwamba wenzetu walikuwa na ukabila. Ni kweli siasa ya Kenya ilikuwa imetawaliwa sana na ukabila, lakini kwa hivi sasa tumeona kwamba wameenda mbele zaidi, wamewacha ukabila nyuma.
Sawa sawa.
Na hayo kwetu pia sisi hapa Zanzibar mfano yalikuwepo miaka ya nyuma hapa, ilikuwa ndugu baba moja mama moja, kunatokea labda msiba au harusi, hawashirikiani katika shughuli zile za kijamii, kisa moja yuko kwenye mrengo mwingine wa kisiasa na mwingine kwenye mrengo mwingine wa kisiasa. Yalitokea haya, lakini pia na sisi haya tulishayaacha, na kama ukiangalia sasa hivi tuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hatuwezi ukasema kwamba labda sisi tuko nyuma. Tunachoweza kusema ni kwamba mataifa yetu yamepea, yamepiga hatua, na hili ni jambo ambalo la kujivunia kwa sababu hakuja mtu kutoka nje kuja kusema kwamba anafanya usuluhishi au anatupatanisha. Kenya wametumia mifumo yao ambayo wenyewe walikubaliana kwa mujibu wa katiba. Sasa hivi mahakama ya upeo imetoa hukumu na tayari lile jambo limekwisha. Yani wanasema Waingereza limekuwa safely concluded au it's a concluded matter. Kwa hiyo lishamalizika. Na kwetu hapa vile vile tulikuwa na katiba yetu ya serikali ya umoja wa kitaifa, na tulikwenda pamoja na kwamba palikuwa na vijembe kama vilivyokuwa Kenya, lakini baadaye tumekuja na tuna serikali yetu ya umoja wa kitaifa na mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunachokisema tu ni kwamba na hakuja mtu kutoka nje kusema kwamba bwana kaeni pamoja sijui nini. Tulikaa wenyewe tukaweza, ni kwamba sisi tuna uwezo wa kuongoza na kujiongoza na kujiweka pamoja, kwa sababu tunatambua kwamba hakuna mtu yoyote ambaye binafsi yake yeye nafsi au chama kwamba ni kikubwa kuliko taifa. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunakaa alafu tunasema tukae tushirikiane, tuangalie namna gani tunaweza tukashirikiana tukaweza kusonga mbele, kwa sababu kama Wakenya Yani kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais Kenyatta amesema pale, hili ni jambo la Kenya na Kenya ni iko juu zaidi na Kenya inabidi iendelee. Na hapa Tanzania hivyo hivyo na Zanzibar hivyo hivyo. Ndio maana tuko katika utaratibu wa kujenga taifa na tunatafuta maendeleo.
Mwenyekiti, ni kwamba dokta amezungumza vizuri sana. Unapotokezea uchaguzi wowote ule katika nchi za Kiafrika hususan, unajua nchi za Kiafrika zinafanana sana katika mazingira yake, katika mifumo yake, hazikutofautiana sana kihivyo. Ukiangalia Ghana, ukiangalia Senegal, ukiangalia nchi ya Nigeria na nchi nyingine nyingi tu za Kiafrika, utakuta misingi yao na taratibu zao takriban haikupishana sana, haikuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo inapotokezea uchaguzi, inaweza kutokezea uchaguzi ikatokezea ugomvi katika nchi ya Ghana, lakini wakati ule ikatokezea ugomvi vile vile katika nchi ya Senegal, katika nchi ya Zanzibar au katika Tanzania kwa jumla. Lakini haya yote yanafutwa na kitu gani? Yanafutwa na suala la democracy, yanafutwa na suala ile good governance, suala la utawala bora kama ambao tumeshuhudia Kenya katika uchaguzi wetu, katika uchaguzi huu ambao umepita. Unajua jambo zuri sana ambalo mimi sitolisahau ni hata vyombo vyetu vya habari, kama tuliangalia vizuri, vyombo vyote vya habari vya Kenya basi vilikuwa vimepewa uhuru mkubwa sana, freedom of the press. Na ile freedom of the press ni kwamba vyombo vingi vile vya habari, ukiangalia KTN, ukiangalia NTV, ukiangalia Citizen Television, ukiangalia vyombo vingi sana vya habari, basi vilikuwa vina mawanda mapana katika kuelezea jinsi ya process, jinsi ya mchakato wa ule uchaguzi jinsi unavyoendelea. Haidhuru ya kwamba baadaye kidogo vilizuiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja sasa katika ule uhuru ambao vimepewa vyombo vya habari, ilikuwa tena kila chombo kinazungumza kinavyotaka. Wale wanasema huyu kashinda, mwingine huyu kashinda, mpaka data zile zinatolewa, wakati mwingine ndivyo sivyo. Na zilipotolewa zile takwimu halisi, sasa tukaona kwamba ni ushindi mwembamba sana ambao Rais William Ruto amepata, kama ambavyo umezungumza mwenyekiti, ni ushindi mwembamba sana. Sasa ushindi huu mwembamba, kuna kundi la watu, kwa sababu asilimia 48 na asilimia 50 plus 1, basi hujue kwamba haikupitana sana pale. Kwa hivyo kuna kundi kubwa la watu wa upande huu na kuna watu wa upande huu. Sasa katika suala hili ndio ikaibuka kwamba Raila Odinga akasema ya kwamba ushindi ambao umepatikana anaheshimu uamuzi wa mahakama, lakini hakubaliani nao. Akasema hivyo wazi wazi, anaheshimu, he respect the judgment, lakini hakubaliani nao kabisa. Na kwa nini hakubaliani nao? Kama tulivyomsikia rais ambaye anaondoka sasa hivi, Rais Kenyatta anasema kwamba je, tunazungumzia habari ya process au tunazungumzia habari ya namba? Kwa sababu tunapozungumzia habari ya namba ni kwamba tunazungumzia 50 plus 1 na 48 point. Kwa hivyo hapo tutakuta ni je, ile process yote ambayo imeendelea ilikwenda kwa mujibu wa demokrasia, imekwenda kwa mujibu wa utawala bora. Lakini tukiangalia zaidi ni kwamba ile mahakama jinsi ilivyoamua ile kesi, iliangalia kwa sababu wale mawakili wote ilipelekwa petition na Raila na kundi lake na IEBC pamoja na Ruto na hii vile vile wakapeleka defense yao. Kwa hivyo mheshimiwa jaji pale ambaye walitoa kwa majaji saba walikuwepo pale, walikuwepo majaji saba, walipotoa maamuzi walikwenda very deeply katika kuangalia utaratibu mzima, kama kuna suala ambalo limekuwa violated la suala la constitution, kama suala nani labda katiba imekuwa violated au kuna matatizo mengine ambayo yamejitokeza ambayo yangebatilisha, yangenullify ule uchaguzi. Lakini ikaonekana kwamba hata hapana, matatizo yalikuwepo, kwa sababu uchaguzi wowote, mwenyekiti, lazima itatokezea matatizo tu. Hakuna kwamba uchaguzi utakuwa ni perfect kabisa. Perfect kwa maana gani? Kwamba hakuna dosari ya aina yoyote. Uchaguzi lazima utakuwa na dosari, lakini kuna dosari nyingine ambazo kwa haziathiri uchaguzi. Kwa mfano, mwenyekiti, ilizungumzwa kwamba je, wale makamishna wanne wale ambao waliondoka wale katika 11th hours, katika dakika ya mwisho, je, vipi hawa? Mahakama ikasema kwamba hawa haikuathiri kabisa swala la uchaguzi, swala la mshindi. Kwa hivyo ikaamuliwa kwamba ile ikatupwa na chini. Kwa hivyo nini tunajifunza? Narudi tena vile vile katika funzo ambalo tunalipata, kwa sababu hii ndio muhimu sana na wananchi inabidi lazima wafahamu, kwa sababu tunapozungumza masuala ya uchaguzi hatuzungumzi rais tu na yule mpinzani wake, hapana. Tunazungumza public at large, tunazungumza wananchi kwa jumla, na hawa wananchi wakati mwingine ndio ambao niseme pamoja na mimi, wakati mwingine tunakuwa na matatizo kidogo, kwa sababu ukiona upande wangu mimi umeshindwa, Definitely bila shaka hutofurahia sana, kwa sababu ndio ushashindwa na ulikuwa na expectation, ulikuwa na matarajio makubwa sana. Yule aliyoshinda atafurahi sana, na ndio tumeshuhudia katika sehemu zote za Kenya kwamba walioshinda wamefurahi sana na ngoma zimechezwa pale, wanashereheka. Hawa ambao wameshindwa wao ndio tena ndio hawana la kufanya, kwa sababu mahakama imeshaamua. Kwa hivyo sisi nini tukifanye? Chaguzi zinakuja. Sisi uchaguzi wetu hapa hauko muda mrefu. Mwenyezi Mungu akituweka hai, nafikiri haifiki hata miaka 3, haifiki kwa mbele. Kwa hivyo na sisi tujifunze mapema kabisa, kama ambavyo dokta amesema hapa nyuma huko tunakotoka ilikuwa ni matatizo makubwa sana. Uchaguzi wa mwaka 1995 ulikuwa ni uchaguzi mkubwa, ule uliofuata ulikuwa ni uchaguzi mkubwa, ule ambao kidogo ulipatikana nafuu, na si kidogo, ulipatikana nafuu kubwa, ni kwamba ile katika GNU, Government of National Unity, serikali ya umoja wa kitaifa, ambao siku ya sherehe ile siku iliyotangazwa, wananchi na vyama vikubwa viwili ilikuwa CUF na CCM. Michenzani pale mwenyekiti, tulishuhudia wanaungana, wanapendana, watu wanakumbatiana, huwezi kumjua kwamba huyu ni CCM, huyu ni kama, wamependana, raha mustarehe wewe. Sasa wananchi wanaenjoy kabisa. Kwa hivyo nini tumejifunza sisi? Mimi naweza kusema kama wakati mwingine naweza kusema sisi Zanzibar au Tanzania ni walimu wengine, kwa sababu tendo lile lililofanyika wenzetu wanaiga, mwenyekiti. Kwa hivyo wenzetu wanaiga kabisa. Kwa hivyo Tanzania, Zanzibar in particular ni kama mwalimu wa kuonesha ya kwamba njia tunayoitaka ni hii. Na ndio maana sasa hivi Kenya, kama nilivyotangulia kusema, kuna Kalenjin, kuna Wajaluo, kuna nani hii makabila tofauti tofauti, lakini wote katika uchaguzi huu tumeshuhudia kwamba umefanyika kwa salama na amani, pamoja na kwamba kuna mshindi na mshindwa.
Dr. Snook.
Mimi kwanza niseme tu, nirudi kule kwanza, mwenzangu hapa ni vizuri jambo moja kwamba tulisema kwamba, au mwenzangu alisema kwamba vyombo vya habari vilikatazwa baada ya kwamba vishatangaza kidogo, ikaonekana kauli zinaenda zikipishana au taarifa zikipishana zile takwimu, vikakatazwa kuendelea kutoa matokeo. Mimi nataka niliweke sawa kidogo kwamba vyombo vya habari havikukatazwa, lakini wenyewe wenye vyombo vyao habari walikaa katika baraza lao la habari, alafu wakapitisha uamuzi kwamba bwana, kwa hivi tunapokwenda tunatoa hizi taarifa zikiwa zinapishana, tunakuwa tunapeleka signal kwa wananchi ambazo zinachanganya.
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa basi bora tu sitangaze haya, tusubiri tume ya uchaguzi ile Independent Electoral Boundaries Commission watoe matokeo rasmi kutoka kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo ni kwamba tunasema kwamba, kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu serikali ya Kenya haikuingilia uhuru wa vyombo vya habari na wala haikuvikataza kutangaza, lakini wenyewe kwa utashi wao waliamua kwamba sasa kwa hivi tunavyokwenda tunapeleka taarifa hizo, kwa sababu unajua vyombo vya habari na wanahabari wana jukumu la kuelimisha jamii, wana jukumu ya kutoa taarifa sahihi na kutoa taarifa ambayo pia licha ya usahihi tu, lakini itakayounganisha wananchi na kuweka nchi iwe solid.
Sawa sawa. Salama. Sawa sawa.
Lakini ikiwa kwamba kuna tokea hali kidogo ya kupishana pishana ambayo inaweza ikaleta tafaruku, sasa wale viongozi wa vyombo vya habari mbalimbali katika kukutana kwao katika mwamvuli ule wa baraza la vyombo vya habari walifanya jambo sahihi kwa wakati ule ili kuweza kuweka jambo sawa sawa, lakini hawakuingiliwa uhuru wao.
Sawa sawa.
Hilo nilitaka nileke nikulifafanulia zaidi.
Sawa sawa.
Lakini jingine vile vile tunasema kwamba kuna mgombea ambaye ameshinda ambaye ni Mheshimiwa Samuel Ruto, lakini kuna mgombea ambaye alipata kura nyingi lakini hizo kura hazikutosha.
Ndio.
Huyo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na huu ushindi sio wa Ruto, huu ushindi ni wa Wakenya wote. Yeye Ruto amepata nafasi ya kuhudumia kama ulivyosema, ulivyomsikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alivyozungumza pale katika hotuba yake, alishukuru, akishukuru kwamba anasema nashukuru kwa kupata fursa ya kuhudumia taifa langu, kwa sababu ile ni fursa ya kuhudumia katika ile ngazi. Na kama mtakumbuka pale mwanzo wakati wa mchuano ule tulisema kwamba hawa viongozi wanachuana kwa karibu sana.
Nafasi zingekuwa za marais wawili Kenya, basi wote wangefaa. Lakini kwa sababu nafasi ni moja, inabidi upatikane mchakato na utaratibu wa kumpata moja na mwingine asipate. Kwa hiyo utaratibu kwamba tuna kiongozi mmoja rais, haina maana kwamba yule mwingine kashindwa, lakini alishiriki katika mchakato na kura hazikutosha au hazikutosha.
Kura hazikutosha.
Lakini kwa hiyo ushindi ni wote wa wote. Yaani katika swala la uongozi wa taifa na masuala ya haki za kiraia na uwakilishi, wanaoshinda ni wananchi.
Sawa sawa.
Na hilo ndio ilivyokuwa kule Jamhuri ya Kenya. Wameshinda wananchi wa Kenya, na kwa hiyo wenyewe hata utakuja kuona katika, mimi naamini kabisa katika muundo wa serikali na namna ya kupeana majukumu mbalimbali na nini, haina maana kwamba wale ambao walikuwa katika Azimio ndo hatopewa kabisa kitu chochote. Inawezekana wakaja akapewa baadhi ya majukumu mengine ambayo Mheshimiwa Rais itampendeza kuwapa kwa wakati mwafaka ambao utakapofika, kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi rais ambaye akishakuja kuapa akaingia madarakani, miongoni mwa majukumu ambayo atakuwa nayo ni kuhakikisha kwamba analiunganisha taifa lake na wale wananchi, kwa sababu wale ambao hawakumpa kura ambao ni zaidi ya asilimia 48 ni watu zaidi ya milioni 6 na milioni na laki 9, ni wengi, si watu ambao wakupuuza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao wamesema, wametoa kauli yao. Katika demokrasia tunasema wale walio wengi wanapewa, wale waliokuwa hakuwa wengi katika ule wingi wa kuhesabu wingi wanasikilizwa. Kwa hiyo na wale lazima wasikilizwe na apewe fursa kushiriki katika kuendesha taifa lao.
Maamuzi nchi. Mwenyekiti, ni kwamba kule Kenya kuna Media Council of Kenya. Kama ambavyo hapa Tanzania tuna Media Council of Tanzania na nchi mbalimbali ziko jumuiya ya muungano wa vyombo vya habari vya dunia ambao makao makuu yake ni kule Hawaii. Ushafahamu, eh? Sasa ni kwamba ile Media Council of Kenya kama ambavyo amezungumza dokta hapa, sio kwamba wamekatazwa wasitoe matangazo wale au wasizungumze habari ya uchaguzi, hapana. Ni kweli ni kwamba Media Council of Kenya pamoja na zile organization za Kenya wenyewe tu waliona kwamba huu utaratibu wa takwimu jinsi ambavyo zinakwenda, basi unaweza ukaja ukahatarisha. Kuna jambo moja ambalo lilitokea hapa kwetu miaka ya nyuma kidogo, ni sawa sawa na issue hii iliyotokea katika vyombo vya habari. Ile wakati ilipozama ile meli ya Spice Islanders, mwenyekiti, itatoka nje kidogo. Ile Spice Islander ilipozama, basi vyombo vya habari ilikuwa kila chombo kinatoa taarifa yake. Kila chombo, wale wamekufa 20, wale wamekufa 150, wale wamekufa wangapi, na kakaa wataalamu wa vyombo vile wakiwemo wakuu wa vile vyombo wakaona kwamba hapana jamani, tutawafanya wananchi wasiamini nini chombo cha habari kinazungumza. Kwa hivyo sasa ni moja tu ambayo itaweza kutoa idara ya habari maelezo, itaweza kutoa hizi takwimu kwa uhakika zaidi baada ya kufanya utafiti ambao una. Kwa hivyo ni kweli kwamba Media Council pamoja na vyombo vile vya Kenya vile, lakini sasa cha msingi hapa ambacho tunasisitiza na sisi wenyewe hapa ambao tusome, kwa sababu na sisi tuna vyombo vya habari vingi ambavyo hivi vyombo vya habari navyo pia vinakava masuala ya uchaguzi, ni kwamba vinapewa uhuru wa kutosha, vinapewa uhuru, vinatangaza matokeo na mambo mbalimbali, lakini uhuru huu usiishie tu pale ambapo tulifika. Na ndio maana sasa hivi utakuta kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni kwamba uko katika hatua za mwisho katika kurekebisha. Nadhani pia itaingia pamoja na masuala haya ya kutangaza katika muktadha mzima wa mambo ya uchaguzi na mambo mengine katika kuweka ile transparency, katika kuweka uwazi kwa serikali yetu. Lakini cha msingi mwenyekiti ni kwamba uchaguzi wa Kenya umetufunza, tena umetufunza sana. Haidhuru mimi naweza kusema kwamba sisi ndio tulianza, lakini vile wale wametekeleza, umetufunza zaidi katika suala hili la utawala bora, suala la uwazi na suala la kusema kweli. Kwa sababu kusema kweli kama ambavyo amezungumza rais ambaye anaondoka Uhuru Kenyatta alizungumzia habari ya truth, habari ya ukweli. Unajua ukweli katika philosophy una mambo mengi sana, una zile paradox. Paradox kwa maana ya kwamba unaweza ikawa huu ni ukweli, lakini je, ukweli huu nikiuzungumza mimi unaweza ukaathiri kiasi gani au utaleta manufaa kiasi gani? Kwa hivyo unaangalia mazingira, unaangalia utaratibu, unaangalia wananchi.
Baada ya kuangalia pamoja na process nzima, hapo ndio unafanya maamuzi. Na ndio maana tukaona uchaguzi wa Kenya bado zile kambi mbili, pamoja na kwamba wameheshimu nani hii hukumu ile ambayo imetolewa katika mahakama ya upeo, lakini bado wengine hawakuridhika na wamesema waziwazi. Kwa hivyo ile kutokuridhika kwao ni suala la kibinadamu, kwa sababu suala la kibinadamu, mwenyekiti, unaweza ukapewa mambo mengi wewe, lakini hulka ya binadamu anaweza asiridhike, anaweza asiridhike kwa sababu yeye ni binadamu. Wewe mwenyekiti hapo tukupe mapesa kibao pale, unaweza usiridhike, utataka zaidi. Kama umepewa unamiliki baskeli, basi utataka gari. Kama unamiliki gari utataka ndege, vitu kama hivyo ndio hulka ya binadamu. Lakini all in all ni kwamba wenzetu wametuonesha njia au wameendeleza ile njia, kwa sababu njia tulianza sisi. Tena mimi nazungumza wala sitafuni maneno kwamba Zanzibar ni chuo, Tanzania ni chuo. Kwa hivyo hiki chuo cha amani, utulivu na umoja, na wenzetu wameendeleza na tumeshuhudia.
Asante sana Bin Seif, asante sana Dr. Hasnu. Labda tuseme huu ndio mwisho wa Raila Odinga katika siasa za Kenya. Ameingia katika siasa akiwa mdogo na amezeeka ndani ya siasa. Amefanya kazi na wanasiasa manguli ambao wengine wameshaondoka duniani. Amewahi kuwa waziri mkuu katika serikali ya Mwai Kibaki ambapo walishiriki katika uchaguzi pamoja na Daniel Arap Moi, amefariki. Amefanya kazi na kina Kalonzo Musyoka na wengineo wale tunaita vingunge wa siasa nchini Kenya. Na kufuatia matokeo haya ya uchaguzi ametimiza miaka 72 bila ya kuwa rais. Amegombea karibu mara tano,
Miaka 77, 77.
77.
77, yeah. Amegombea karibu mara tano katika siasa za urais wa Kenya. Je, huu ndo mwisho wake?
Labda mi niseme kwanza kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye ana mchango mkubwa sana katika siasa ya Kenya, katika siasa ya demokrasia ya Kenya, na huwezi ukazungumzia historia ya Kenya katika demokrasia ya vyama vingi bila kumtaja Raila Amolo Odinga. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, unajua hizi siasa, kwa bahati mbaya au nzuri niseme, sio Kenya tu, katika maeneo mengi hata huku kwetu, yani Tanzania na nchi nyingine mbalimbali Afrika, hawa viongozi ambao wanaanzisha vyama vya upinzani wao wanasema wanataka demokrasia, lakini anakwenda anagombea mwaka huu tena, mchaguzi ujao anakuja anagombea tena tena, ukija mwingine utakuta anagombea chaguzi 4, 5, 6 mfululizo, kwamba yeye tu peke yake katika chama chake ndo anayefaa. Kule Uingereza na nchi nyingine, wao kiongozi wao akisha kushinda, akigombea katika uchaguzi mkuu, ikiwa hajapata anampisha mwingine, anachukua uongozi, wanaendelea. Ndio utaratibu. Lakini sisi imekuwa tuna viongozi ambao wanasema wanaleta demokrasia na vyama vingi, lakini wanakuwa ni ving'ang'anizi. Na kama wapo ambao wanafanya ung'ang'anizi wataniwe radhi, lakini ndio ukweli. Mimi sina maneno mengine mbadala, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba kama unataka demokrasia, unasema unataka mabadiliko ya uongozi, inatakiwa na wewe mwenyewe uonyeshe mfano katika chama chako. Sasa Mheshimiwa Odinga ili aweze kuonyesha sasa kama yeye kweli anataka maendeleo na mabadiliko, ashajaribu mara 5, anaheshimika sana na amepata kura nyingi sana, tumeona zaidi ya asilimia 48. Sasa hivi angelea kiongozi mwingine kijana ili aje kuendeleza gurudumu lake. Lakini sasa hiyo ni utashi wake mwenyewe, lakini mimi ninachodhani akifanya hivyo atabaki kama ni mshauri na atabaki katika heshima kubwa ya Kenya, kwa sababu pamoja na kwamba ameasisi chama, lakini pia ni waziri mkuu mstaafu. Si kila mtu ambaye katika uongozi, hata kama ulitaka kuwa rais na uligombea urais ndio upate urais, kwa sababu sio kila mmoja atakuwa rais. Urais pamoja na kura na Mwenyezi Mungu pia atake.
Bin Seif.
Mwenyekiti, marais hawa katika nchi za Kiafrika na dunia kwa jumla, kuna marais ambao ni vijana, kuna marais ambao ni wazee, kuna marais hata huko nchi nyingine vile vile wana utaratibu huo wa kwamba kwa mfano tuchukue nchi ya Urusi. Medvedev alikuwa rais akaja kama waziri mkuu, wakati Putin huyo ambaye yupo sasa hivi Naye vile vile alikuwa katika nafasi ya waziri mkuu vile kama sikosei, lakini baadaye wakabadilishana tu kwamba wewe bwana, mimi sasa nakuja zangu kwenye urais ule ule. Kwa hivyo hizi nchi kila mmoja ana mitazamo yake na kila mmoja anakuwa na filosofia zake. Sasa je, huu ni mwisho wa Odinga? Pale inategemea mwenyewe, kwa sababu kama alivyosema dokta, sisi hatuwezi kumjua undani wake, kwa sababu undani wake anaujua ni mmoja tu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala basi. Kwamba huyu undani wake ni kitu gani, sisi hatuwezi kujua. Tunatizama tu tunatizama ile hulka kama ambavyo amesema dokta ya kwamba anagombania mara kwa mara, mara kwanza, mara ya pili, lakini kuna wengine, mimi sitaki nizungumze kwamba king'ang'anizi. Ni mtu ambaye hajakata tamaa, kwa sababu na mtu kama hajakata tamaa inategemea ule uwezo wake, inategemea na nguvu zake alizokuwa nazo. Kwa hivyo kwamba itakuwa mwisho wake au haitakuwa mwisho wake, hii ni yeye mwenyewe, lakini tunatizama na umri. Umri sasa hivi ana miaka 77 na uchaguzi mwingine wa Kenya ni baada ya miaka 5. Kwa hivyo baada ya miaka 5, 77 plus 5 itakuwa ni miaka mingapi?
82
Ni 82. Kwa hivyo wewe jiangalie miaka yako 82. Je, bado utataka kuendelea tena? Nafikiri hapo dokta ndio ile ung'ang'anizi ambao umezungumza. Kwa nini usiwaandae vijana hawa damu mpya ambao wana akili, wana maarifa, wana upeo, wana mwelekeo mzuri, ukawaandaa hawa wakaja kuchukua wakawa viongozi baadaye. Hiyo mimi naamini ya kwamba katika nchi ya Kenya, na si Kenya tu, nchi ya Kenya, Tanzania hapa, na ndio maana unajua, na mimi siwezi kutafuna maneno, moja katika suala la Chama cha Mapinduzi kufuzu kwake ni kwamba inalea mwenyekiti, na hilo sipepesi macho, ni kila mtu anaona, ijapokuwa mwenye macho hamtazama, inalea. Sasa ndio maana utakuta kwamba viongozi wanaotoka katika Chama cha Mapinduzi kila mmoja anaona huyu ni mzuri zaidi, huyu ni bora, pamoja na kwamba watu wengine wanasema huyu, kwa sababu watu wanaweza kusema hivi yule anachaguliwa kwa rais yule au anachaguliwa kwa nani, lakini anapokuja katika madaraka tunaona uwezo wake ambao anaufanya. Kwa hivyo mimi nakubaliana na dokta kwamba miaka 82 tena akifika, bora tena achie wenzake, na huwa hatuwezi kusema kwamba ndio mwisho wake, ni kwamba yeye tu kaondoka kwa heshima, kama ambavyo Ruto kasema kwamba we are not enemies, we are Kenyans, na akasema kwamba we are going to, we honoring our leaders and we respect them. Kwa umombo ni kwamba sisi si maadui, sisi wote ni Wakenya. Uchaguzi umepita, sisi wote ni Wakenya na tutawathamini, tutawaenzi wale viongozi ambao wamepita, akiwemo Raila Odinga.
Ya, umegusia Chama cha Mapinduzi na hamasika japo muda unakwenda kasi kwamba ni miongoni mwa vyama vilogombea uhuru na bado vipo, tukimaanisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinatokana na TANU na CCM. Tukenda Zambia TANU na
Kinatokana na ASP.
SP
ASP. Tukenda Zambia UNIP haipo tena. Kule Angola wa magaidi Rebo alikuwa UNITA.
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 Juzi tu walikosea kuchukua nchi kwa amani kabisa. Kenya KANU haipo. Dr. Snow, nini kinaibakisha CCM kwa muda mrefu, Chama cha Mapinduzi, wakati vyama vingine vile vinaondoka ondoka?
Nashukuru sana kwa ili swali zuri sana, kwa sababu najua Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina desturi ya kubadilika na kusoma.
Nzuri sana nyakati,
Chama cha Mapinduzi kiko kwa ajili ya kushughulikia kero za wananchi na kuzitatua. Ndio maana kila mwaka kinakuja na ilani ambayo inasoma zile kero, inasoma mahitaji ya wananchi na kinaenda kutekeleza zile ahadi zilizotolewa. Na hichi chama vile vile kama alivyozungumza ndugu yangu hapa, amesema kwamba kinalea. Kwa sababu gani? Kiongozi anayekuja kama anavyosema, utamkuta kumbe tuna hazina, na yoyote yule anayekwepo akipata jukumu, akipewa jukumu analitekeleza, anaenea. Kwa sababu katika Chama cha Mapinduzi, yani naweza nikasema kwa kinywa kipana kwamba hakichagui kiongozi kamweka kiongozi kwa kubahatisha. Inakuwa ni kiongozi ambaye ameshaokwa na amepikwa na ameukwiva. Kwa hiyo ni chama ambacho kina, licha ya kutekeleza ilani, na viongozi wanakwenda wakitoa ahadi, na zile ahadi wanazozitoa haziishii kwenye maneno, bali zinaenda kwenye vitendo.
vitendo
Kwa hiyo tunakuta kwamba Hicho Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaishi na wananchi, kiko karibu na wananchi, na ndio maana hata kama hivi kama kwa watu ambao wamekifuatilia chama na huyu mwenyekiti wake wa chama taifa sasa hivi anachokisema ni kwamba sisi sasa hivi chama, ili uhai wa chama uko wapi? Mashinani.
Mashinani.
Kwa maana ya kwamba chama kinaenda kwa wananchi wake, kiko kule kwa mabalozi wa nyumba kumi kumi, kule ndo chama kilipo. Huku juu ni kwamba wale tayari wameshakusanya mawazo, wameshakusanya maoni, wanashirika. Kwa hiyo ni chama ambacho ni shirikishi, kinachojali na kinachoheshimu na kinachothamini maslahi ya nchi na wananchi wake.
Maslahi,
Asante sana Dr. Snu, asante sana Suleiman Seif, asante sana wapenzi watazamaji. Tungetaka tuendelee zaidi na kipindi chetu pamoja na mada hii ya uchaguzi wa Kenya na somo funzo kwa Afrika, lakini pia kwa nini Chama cha Mapinduzi kinabakia madarakani miongoni mwa vyama vichache vilivyobakia Afrika vilivyopigania uhuru, tofauti na nchi nyingine na vyama vingine ambavyo vimeondoka. Niwaombe tu wachambuzi kwamba mada hii tutaitafutia siku yake maalum kuja kuichambua kwa kina, tuone uimara wa Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wake na ipi siri ya kuendelea kuwepo madarakani
Hiyo inafaa sana hata siku nyingine vipi.
siri ya mafanikio.
ukitofautisha na vyama vya KANU ambavyo vinasuasua kule Kenya, UNIP ambayo nayo inasuasua kule Zambia, UNITA ambayo nayo inakuja juu kukikaribia kukiangusha chama cha MPLA pamoja na vyama vingi vya Afrika vile vilivyogombania uhuru.
MPL.
Bila shaka umefaidika vya kutosha na kipindi chetu hiki. Sisi tunakutakia utazamaji mnono wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea. Alamsiki.